Bwana, Chamazi haitosaulika tena na mashabiki na wanachama klabu ya Yanga baada ya miaka 25 ya ukame wamerudi kwenye mashindano ya kimataifa kwenye hatua ya makundi. Leo El Merreikh amekufa na Yanga hao makundi. Naye shabiki wa Yanga hapa na ni mwanachama pia, nataka aniambie experience ya kukaa nje ya makundi kwa miaka 25 ilikuwaje? Karibu, jina lako nani?
Mimi kwa majina naitwa Hussein almaarufu Mboto, mashabiki wa Yanga penda kuniita Mboto. Ilikuwa inatumiza sana. Lakini kila kitu ni nia na kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. Ipo siku akikujalia kama hivi leo katujalia. Clement Mzize ni mchezaji ambaye alopandishwa juzi tu kutoka timu B kuja timu A. Leo hii Clement Mzize anatupeleka katika hatua ya makundi. Tunamshukuru Mungu. Mechi ya away alipiga goli na mechi ya Dar es Salaam kafunga goli. Tunashukuru Mungu tunaingia katika hatua ya makundi. Mimi nakumbuka mwaka 98 ndo Young Africans wanaingia katika hatua ya makundi, nipo darasa la pili. Nipo darasa la pili.
Ulikuwa na miaka mingapi hivi, nikumbushe kidogo?
98. Sikumbuki nilikuwa na miaka mingapi, lakini nipo darasa la pili.
Lakini unakumbuka uko darasa la pili.
Maana mimi elimu ya msingi nimeanza 97. Kwa 98 nipo darasa la pili. Ndo mara ya mwisho namuona Young Africans anaingia katika hatua ya makundi.
Sio mchezo.
Tunashukuru Mungu, wengine hawajazaliwa lakini mimi nilikuwa nipo darasa la pili.
Sasa historia imekwisha kuandikwa, mnakwenda makundi mkiwa mmeshinda ushindi wa 100%, ina maana mmeshinda ugenini na nyumbani. Unaiona Yanga wapi kwenye hatua ya makundi mnaisogelea mbele yenu?
Kwanza kila kitu ni nia. Viongozi wetu walikuwa wanasema sisi hatua ya Champions League katika hatua wanayotaka wao kwanza ni hatua ya makundi. Kwa kila kitu ni nia. Tumeweka nia hatua ya makundi, Mwenyezi Mungu katupokelea nia yetu na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tufike hatua ya nusu finali ili tuweze kucheza finali ya Champions League. Kila kitu kinawezekana na kila kitu ni nia.
Unaitaka hatua ya fainali ikiwezekana. Kesho watani zenu wa jadi wapo hapa hapa Chamazi wakikipiga mchezo wao marejeano dhidi ya Power Dynamos. Unaona wapi watani zako wa jadi?
Kwanza mechi yao Simba itakuwa ni nzuri. Mechi ya kwanza wametoka 2-2 na mechi ya kesho sijui itakuweje, lakini mimi naomba wafuzu na Singida pia wafuzu ili timu tatu za Tanzania tuweze kuziingiza katika hatua ya makundi. Kwa sababu mama akasema tukicheza katika ligi ya Champions League letu liwe moja. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Tunaomba mashabiki wa Yanga wenzangu tuje kwa wingi kesho, au atakapopata muda aje tuje kuisupport Simba ili na wao waweze kucheza katika hatua ya makundi.
Mara papo Simba na Yanga kundi moja Afrika huko, unatamani itokee au utamani itokee?
Yaani nawataka tena leo kesho. Yaani nawataka leo kesho Simba Sports katika hatua ya makundi, na kama rais wa CAF ananisikia atuwekee Simba na Yanga katika kundi moja. Nawataka leo kesho.
Asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.